Ambao wote kwa pamoja wamekiri kuhusika kwenye matukio yote na kuwataja wenzao watatu ambao bado hawajakamatwa na walikuwa tayari kuwaongoza askari polisi kwenda kwenye kuonyesha mahali poficha wenzao pamoja na silaha aina ya bunduki ambayo tulikuwa bado hatujajua, mapanga, mishale, mikukwi ambayo tulikuwa wanatumia kutenda uhalifu huo. Ndipo mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 2022 majira ya saa 8 za usiku huko kitongoji cha Mtamone katika kijiji cha Majimoto wilaya ya Serengeti, watuhumiwa wakiongoza askari kuonyesha silaha wanazozihifadhi pamoja na watuhumiwa wale ambao walikuwa bado wamejificha ndani ya pori. Ghafla askari polisi walishambuliwa kwa kurushiwa risasi na majambazi wenzao. Ndipo askari polisi, unajua askari polisi ni watu wamejifunza, tuna vikinga miili na kila kitu, waliweza kujibu mapigo kwa ustadi mkubwa, huku watuhumiwa hao walikuwa wakiwaongoza askari kuonyesha silaha na watuhumiwa wenzao, wakapata mwanya sasa. Baada ya taharuki ile kutokea, wale watuhumiwa na wakapata mwanya wa kutoroka kwa kukimbia vichakani, wakati askari polisi wakipambana na majambazi hayo kwa kurushiana risasi. Watuhumiwa wapatao watatu ambao ni Mairo Togoro miaka 56, mkulima Ngulimi wa kijiji cha Majimoto, Mwise Simon Magabe miaka 54, Mkristo mkulima wa kijiji cha Nyamairu, na Mgare Ngukiri miaka 47, Mkristo mkulima wa kijiji cha Nyabikobiti walijeruhiwa kwa risasi na wakati walifariki dunia wakiwa njiani wakipelekwa hospitalini. Katika eneo la tukio zilipatikana silaha za kivita G3. Hii ni silaha ya kivita ambayo ni silaha kubwa kali na inapatikana ndani ya jeshi yenye namba FMP 3908 24/11/88 na risasi 6. 5 zilikuwa kwenye magazine, moja ilikuwa ndani ya chemba, pamoja na gobole, lakini liko katika muundo wa pistol iliyotengenezwa kienyeji likiwa na silaha risasi 3 za bunduki aina G3. Hii ni kuonyesha jinsi gani hao wahalifu walivyobobea. Wametengeneza bunduki ya kienyeji lakini natumia risasi za kivita za AK47. Kwa hiyo tukuta ziko silaha 3 kwenye bunduki hiyo. Uchunguzi zaidi unaendelea ili kuwabaini wahusika wote walioshiriki kwa namna yote ile katika utekelezaji wa uhalifu huu. Hivyo kutokana na kukamatwa kwa silaha hizo na majambazi hao, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linawahakikishia wananchi wote wa mkoa wa Mara kwamba hali ya ulinzi na usalama ni shwari.